Ufuatao ni mwongozo wa kununua Mercedes Benz E-Class 2009 mpaka 2016. Mercedes Benz E-Class 2009 mpaka 2016, tunazungumzia toleo la nne la E-Class ambayo tunaitambua kama W212, ikiwa gari ya chini ambayo ipo juu ya C-Class na ipo chini ya S-Class. Hivyo ni gari ya heshima, yaani executive car, ambayo inaingia kwenye ushindani na BMW 5 Series ambayo iliingia 2010 mpaka 2016, tunaitambua kama F10, lakini ipo chini ya ushindani na Audi A6 ambayo iliingia 2011 mpaka 2018. Je, ni sawa kuachana na BMW 5 Series au Audi A6 na kuchukua E-Class W212? Na kuletea mambo matano ambayo yatakusaidia kufanya uamuzi sahihi kwenye hili. Jambo la kwanza, ukiwa na bajeti ya kuanzia milioni 28 hadi milioni 70 utaweza kupata Mercedes Benz E-Class W212. Na kwa kadri utakapozidi kuongeza pesa zaidi kuanzia milioni 28 kwenda juu, ndipo utakuwa unapata gari nzuri ili yenye ubora, iliyotunzwa na yenye rekodi nzuri za service. Jambo la pili, injini na miaka ya kununua. Pamoja na kuwa Mercedes Benz E-Class iliingia 2009, ila kama unataka kufurahia basi nunua kuanzia 2013, ambapo hapa kuna mabadiliko mengi yalitokea kwenye Mercedes Benz E-Class kuanzia muonekano, injini zake, gearbox pamoja na maeneo ya umeme na usalama. Na kuanzia 2011 ndipo ambapo Mercedes Benz E-Class iliwatupilia mbali BMW 5 Series na Audi A6. Kama kweli wewe ni mtu unayetaka gari ya kufurahia na ya safari, basi kwenye upande wa injini tutaanza na injini yenye silinda nne ambayo ni ya petroli, inaitwa M274, ina cc 1991 na inakuja na turbo. Mafuta ulaji wake inakupa 16 km per lita, wakati nguvu inakupa horsepower 181 hadi 208. Lakini ukija kwenye torque utapata ipo ambayo inakupa 270 Newton meter of torque na nyingine inakupa 350 Newton meter. Kama unataka nguvu zaidi, achana na hiyo silinda nne M274, chukua V6 M272, ina cc 3498, japo inatumia sana mafuta, itakupa 18 km per lita, lakini itakupa nguvu zaidi. Utapata yenye horsepower 272 na torque 300 Newton meter, lakini nyingine unaweza ukapata ikiwa na horsepower 288 na ikiwa na torque 350. Gearbox utapata kwenye injini hizo zote inakuja na 7 G-Tronic, japo kuna nyingine utapata ikiwa na 9 G-Tronic au gear 9, gear 9. Kwa kuna gear 7 na gear 9. Hizo injini zote ninazokutajia hapo za petroli ni injini ambazo ni ngumu sana, ukiachana na ile M271 ambayo pia tunaipata kwenye C-Class. Hii si injini yenye nguvu sana kwenye hizi gari, lakini pia sio reliable, ndio maana huwezi kuiona kuanzia 2013 kuja juu. Na kwa upande wa injini za diesel, basi si shauri sana uchukue injini za diesel, labda kama utakuwa ni mpenzi wa injini za diesel. Otherwise injini za diesel tuache kwenye SUV. Jambo la tatu, service kwa mwaka. Injini yenye silinda nne ambayo ni M274 yenye cc 1991 inatumia lita 6 za engine oil, wakati M272 V6 inatumia lita 8, na upande wa gearbox inatumia lita 8 za oil, ambayo hiyo ni G7 G-Tronic ya automatic. Na ukiweka filter na air cleaner na AC filter na labor charge, unaweza ukajikuta unafanya service ya mwaka mzima kama 700,000. Jambo la nne, upatikanaji wa spare. Hii ni gari ya Ulaya, kulikuwa kuna malalamiko mengi sana zamani, lakini kwa sasa spare zinapatikana, japo ukiwa mkoani utahitaji ku outsource au utahitaji kutafuta spare au utumiwe kutoka Dar, lakini zipo za kutosha na gharama zake ni za kawaida, japo hii ni gari ya Ulaya, huwezi kulinganisha na gari za Japan, ila zinapatikana. Na unapomiliki gari ya Ulaya kama Mercedes Benz E-Class, basi unahitaji pia kuwa na mfuko ambao hauna mashaka.
Jambo la tano, changamoto za E-Class. Kama unachukua injini na miaka niliyokushauri hapo juu, changamoto hizi utaepukana nazo sana. Changamoto mojawapo ni water pump kufa mapema. Kwa kama utakuwa ukitesti gari, mfano ikitokea unanunua, basi utasikia sana kelele kutoka kwenye water pump. Lakini kitu kingine ni issue za umeme, kuvuja oili, kuvuja power steering fluid na vitu vingine vidogo vya kawaida kwenye upande wa gearbox ya 5G Tronic na 7G Tronic kama kubadilisha gia kwa shida. Yes, hii ni E-Class. Kazi kwako, fanya maamuzi kuanzia hapa. Hii ni The Car Lovers TZ.